Huwa hazidumu, ila watu wagumu ndio wanaodumu. Kuna watu wanalia kwa sababu ya nyakati, lakini kumbuka hiyo nyakati unaoililia, hiyo nyakati unaoitolea machozi haiwezi ikadumu, ila watu wagumu ndio wanaodumu. Pigie Yesu makofi zaidi.
Amen.
Kuna watu wanajiita ni mashujaa, lakini ni wepesi kukata tamaa. Kuna watu wanajiita ni wanajeshi ndani ya kanisa, lakini wanakwepa gharama. Kuna watu wanajiita ni maaskari wakubwa, ni majenerali wakubwa ndani ya kanisa, lakini hawataki kulipa gharama ya kuwa jenerali, ila anatamani kuwa general wakati hataki kulipa gharama ya kuwa general. Biblia anataja katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 8. Haya ndio majina ya mashujaa aliyekuwa nao Daudi. Yashobeamu Mhakmoni, mkuu wa maakida, huyu aliinua shoka lake juu ya watu 800. Yashobeamu aliinua shoka, ni mtu mmoja alitumia shoka moja kwa ajili akapiga watu 800. Huyu alikuwa ni shujaa wa tofauti, huyu alikuwa na roho nyingine, huyu alikuwa na roho isiyo ya kawaida. Kwenye dunia sasa tunahitaji watu wenye roho ya tofauti, tunahitaji watu wengine. Vile walivyokuzoea unaitwa Sara, wasikuite Sara tena. Vile walivyokuzoea unaitwa Abraham, wasikuite Abraham tena. Jina lako libadilike uitwe Ibrahimu. Vile walivyozoea unaitwa Sarai, usiitwe Sarai tena, uanze kuitwa Sara. Shujaa lazima atakuwa na jina la tofauti. Kuna watu wanatamani kuwa na majina ya tofauti ndani ya kanisa, lakini yale majina yako yako pale pale. Ukitaka kuwa na jina la tofauti, watu wanaangalia ni kipi unachofanya, ni nini unachofanya. Mtu anaitwa komando kwa sababu kuna vitu alifanya vya kikomando. Haleluya.
Amen.
Huwezi ukaitwa komando. Hawezi akatoka mtu hii Bushitu hapa, nikatoka nikawa natembea Bushitu yote, nikashangaa naitwa komando. Hawezi wakaniita komando. Ili watu waniite komando, lazima waone vile ninavyofanya, waone yale matukio ninayoyafanya, waone yale matendo ninayoyafanya, ndipo waseme huyu ni komando, huyu hawezi akapigika, huyu hawezi akapigika, huyu hazuiliwi, huyu hatuwezi tukamzuia, huyu ni shujaa. Amina. Nimekwambia ukiwa askari wa kawaida, yaani kama we ni mgambo, adui yako ni mwanajeshi, huwezi ukamfanya kitu chochote. Kama wewe ni raia wa kawaida, lakini adui yako ana silaha, adui yako ni hatari, huwezi ukafanya chochote. Tunahitaji watu hatari ndani ya kanisa. Nyakati ya hatari zinahitaji watu hatari. Nyakati hatari zinahitaji watu hatari. Kama uko kwenye nyakati hatari na wewe sio hatari, huwezi ukaona chochote, utaona hatari mbele yako. Amina.
Amen.
Nyakati hatari zinahitaji watu hatari. Wakati Daudi mali zimechukuliwa na Waamaleki, nyumba zao zimechoma moto, wake zao wamechukuliwa mateka, Daudi akubaki tu kulia. Alipozidi kuendelea kulia na kufadhaika, ndipo Daudi akasimama akaanza kuuliza mbele za Bwana. Wakati Daudi anaona hali ni mbaya kabisa, anaona hichi kipindi sio kipindi kizuri, watu wanatamani kumpiga Daudi mawe kwa sababu wanaona huyu ndiye mfalme, nyumba zetu zimechoma moto, wake zetu wamechukuliwa mateka, wakataka kumpiga Daudi kwa mawe. Daudi, Biblia anasema akajitia nguvu katika Bwana. Shujaa ni yule mtu ambaye anapita kwenye wakati mgumu, lakini bado anajitia nguvu, anasema Yesu ni Bwana. Wakati Ayubu anapita kwenye wakati mgumu, Ayubu alisema najua ya kwamba mtetezi wangu yu hai. Shujaa hawezi akaongea maneno ya kukata tamaa. Shujaa hawezi kupaliza maneno ya kukata tamaa. Shujaa hawezi akaongea neno dhaifu. Ayubu alisema najua ya kuwa mtetezi wangu yu hai.
Ya kwamba mtetezi wangu, Mungu wangu hajafa, Mungu wangu bado anaishi, Mungu wangu bado ana nafasi ya kunitetea.
Mm.
Biblia inaniambia Daudi aliposimama akauliza mbele za Bwana, akauliza Mungu, niambie kwa habari ya hili jeshi.
Amina.
Bwana akamwambia fuata. Mungu anasubiri shujaa mmoja ndani ya kanisa atakayeuliza jambo
Amina, amina.
Yes.
lolote kwa habari ya
Mm.
Amen, amina.
kanisa, alafu akwambie fuata. Daudi baada ya kuwafuata alivuka na majeshi kadhaa, kama sio majeshi 400, alivuka na majeshi 400 kwenda kuwafuatilia hao maadui. Biblia inasema ya kwamba Daudi akayapiga hayo majeshi, mali walizokuwa wamewanyang'anya Daudi akarudisha. Leo ninakutamkia kwa jina la Yesu, chochote ulichonyang'anywa kitarudishwa hapa,
Amen. Amen.
Mm.
Amina.
chochote kilichoibiwa kitarudishwa. Sema
Amen,
Yes.
fire ya ya,
amina.
Yes.
Amen.
sema hey.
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 Na nikwambie kitu, Daudi angebaki pale, Daudi angeendelea kulia, asingeona chochote, asingeona chochote.
Yes.
Shujaa ni yule ambaye anajitia nguvu ndani yake wakati anahisi kukata tamaa, wakati wenzake wamekata tamaa, yeye bado anaendelea kusimama. Wakati wenzake wamerudi nyuma, wakati wenzake wameishia njiani, yeye bado anasema Yesu ni Bwana.
Amina. Amen.
Yeye bado anasema Mungu wangu bado ana nafasi ya kunitetea.
Amina. Amen, amina.
Mm.
Shetani nionee unavyoweza, nishambulie unavyoweza.
Amina.
Shujaa ni yule anayewashambulia wanaomshambulia.
Amina.
Shujaa ni yule ambaye anawaua wanaomuua.
Mm.
Amen.
Shujaa ni yule ambaye anaonyesha uhatari kwenye nyakati hatari.
Amen, amina.
Mm.
Shujaa ni yule ambaye anapambana kwa wanaopambana nao.
Amen. Amina.
Yesu alisema ya kwamba e Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Shujaa angalii mashambulizi. Biblia inasema hata wachechemeao walipata mateka. Haijalishi unachechemea kiasi gani, haijalishi unachechemea namna gani, vile unavyochechemea ndivyo utakavyopata mateka.
Amina. Amen, amina. Amina, amen.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Hata wachechemeao walipata nini? Walipata mateka. Amina.
Amina.
Shujaa lazima uwe na akili. Shujaa hutaki kuwa wa kawaida.